Mpoki.
Naam, Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu.
Mimi bwana nipo. Nipo lakini tunaangalia hii vita takatifu. Vita takatifu ambayo Mtakatifu Vladimir Putin anapigana dhidi ya manyang'au.
Ndio.
Lakini pia pale kumekuwa na jeshi takatifu. Maana hakuna vita takatifu bila jeshi takatifu. Haiwezekani vita ikawa ni vita takatifu alafu jeshi likawa lenyewe ni haramu.
Ndio.
Sasa tuangalia jeshi takatifu hili la Wagner chini ya mtaalam Yevgeny PRIGHOZHIN ambaye ndo mkuu wa hili jeshi, ambaye na yeye mwenyewe pia amekuwa mstari wa mbele vitani.
Ndio.
Sio yeye ni kutoa amri, yuko vitani hapo Bakhmut.
Ndio.
Lakini tumeona namna ambavyo kuna klipu ambayo ameiongea, alikuwa anaongelea kuhusiana na amesema wamebakisha nini, njia moja tu, moja tu.
Ndio.
Alafu hapo hapo akamtaka Zelensky aondoe askari wake ambao kiukweli tumeona pale inasikitisha. Ni kwanza ni wazee, alafu ni watoto.
Ndio.
Sasa maana amesema mwanzo tulikuwa tunakabiliana na askari, lakini sasa hivi tunakutana na wazee na watoto. Kwa akasema kama maisha ya hawa watu nawapenda, Zelensky waondoe huku, vinginevyo watakabiliana na kifo.
Haya.
Sijui ili unawezaje kuliongelea?
Haya. Mwakilembe, unakumbuka mapema sana mwaka huu mwezi wa kwanza 2023 nilizungumza swala la Zelensky kuwapeleka watoto vitani.
Nakumbuka.
Nilizungumza swala la Zelensky kuwapeleka watoto vitani mapema sana mwaka huu. Swala la kupeleka wazee ndo nimelisikia sasa hivi hapa kutoka kwako ya kwamba Zelensky kapeleka wazee. Swala hili pia nimelisikia pia kutoka kwa kiongozi ama kamanda ama jemadari, namzungumzia mzee PRIGHOZHIN mwenyewe, ambaye mbali na umri wake, mbali na nafasi yake, mbali na cheo chake, mbali na utajiri wake ambao anao ule mzee wetu, lakini ninavyoongea ameacha kukaa kwenye viti na kujizungusha, ameacha kukaa ofisini, yuko ndani ya uwanja wa vita. Hiyo ndio maana halisi ya uongozi ambao nimekuwa nikizungumza muda mrefu hapa. Hiyo ndio maana halisi Mwakilembe ya nini, maana halisi ya uongozi. Unakuwa kiongozi umekaa tu kwenye kiti, mtambi huo unazunguka zunguka tu, unafuatilia mambo ya Simba na Yanga, mara uko Instagram, mtambi kule. Kiongozi lazima uwe mbele.
Kwani kuwa na mtambi ni vibaya?
Sasa wewe viongozi wetu mtambi mkubwa yuko ofisini, wananchi wanateseka huko mtaani, akili hamna kichwani, akili zimehamia tumboni. Sasa unawezaje kusaidia watu sasa? Mwakilembe, unawezaje kusaidia watu wewe umekaa ofisini unaagiza tu, unaagiza tu, unapokea simu, hujui wananchi wakoje, wanaishije, hali ikoje, upo tu Instagram. Wewe ni kiongozi au ni takataka? Wewe ni kiongozi au ni takataka? PRIGHOZHIN, Mrusi, milionea, sawa, mtu mwenye heshima kubwa ndani ya Moscow, mtu ambaye lazima historia yake iandikwe tena kwa umakini mkubwa vizuri. PRIGHOZHIN mwenyewe ameenda vitani, yuko vitani Mwakilembe.
Ndio.
Wana Felix hapa, Kongo hapa wamekaa ofisini. Felix amekaa ofisini, nchi iko vitani, wananchi wanauawa, yuko ofisini. Sasa ni kiongozi. Kwa PRIGHOZHIN Mwakilembe anatufunza kwamba hiyo ndio maana halisi ya kwamba tuko vitani. Hata kifia huko, lakini shujaa anakuwa ameuawa. Shujaa amekufa ndani ya uwanja wa vita. Hata kifia huko, dunia itamheshimu, itampigia saluti. Tulimuona PRIGHOZHIN kwenye mandaki ya chumvi Soledar. Kipindi Wagner, wanamuziki hawa the musicians wamechukua Soledar, tulimuona PRIGHOZHIN amepiga picha ndani ya mandaki migodi ya chumvi jimboni Bakhmut huko huko.
Tukashangaa, huyu jamaa naye yuko kumbe yuko front. Tukashangaa sana, huyu mwamba tukajua yuko Moscow anakula kuku kwa mlija, kumbe yuko front. Tukajua kaondoka. Tumemwona tena katikati ya mji wa Bakhmut. Tumemwona tena PREGHOZIN tena amejirekodi clip, anaongea, dunia inamsikiliza. Mwakilembe, hawa watu bwana wako vizuri sana. Mimi Mwakilembe nilikwambia, tuliwaambia watu hapo Mwakilembe, Mrusi huyu naye naye vitani amezoea vita haya kule nyie ni waongo. Sio waongo. Maanake sisi tupo kwa ajili ya kuwadanganya watu hapa.
Ndio hapo unaposhangaa na tatizo watu
Wale sisi Mwakilembe tuache kazi zetu zote huko, tuje hapa tudanganye watu sisi.
Na tunapata faida gani tukiwadanganya?
Sasa faida gani tukiwadanganya nyie? Wao nyie ni waongo tu. Nyie ni Urusi tu. Urusi ndio taifa pekee ambalo kwenye mataifa ambayo yaliyochukua Waafrika kama watumwa, Urusi hayupo.
Ndio.
Kwani yupo Mwakilembe?
Hamna.
Yupo? Sasa tunawaambia watu nyie hamna kitu. Hamna kitu. Yaani Mwakilembe tukae hapa sisi, tupige kelele hapa hapa. Tudanganye watu kwa lipi?
Hapo sasa.
Tuliwaambia hawataweza.
Ndio.
Hawataweza, hata wafanyeje hawataweza. Kwa sababu Urusi wanapenda vita, wamezoea vita, wao ni kazi, kazi sio mandazi. Kazi kazi sio mandazi, hawataweza.
Maandazi.
Oh, ni hamna kitu. Sasa Mwakilembe kengele imelia. La mgambo likilia ujue kuna jambo. Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB huko Ulaya, afu Mwakilembe. Eti na taarifa kwamba Putin aliwahi kuja Tanzania. Wewe ulimuona?
Zipo.
Wewe ulimuona?
Sasa mimi ningemuonaje we miaka hiyo?
Usingemuona.
Nisingemuona.
Okay, sawa. Wewe ulinani unaamini alikuwa hapa Tanzania?
Kwa mujibu wa watu wanaongea.
Ni watu wanaongea na kwamba alikuwa hapa.
Kwa aliwahi kuja hapa.
Eti Bagamoyo.
Wanasema Bagamoyo hapo kuwafundisha wazee
Wazee wapi?
hao wakina Nyerere, wakina nani?
Kwa Afrika ndio na Nyerere.
Uzalendo.
Ilikuwa mwaka gani Mwakilembe?
Wanasema 80 na ngapi sijui.
80 ngapi sasa tulikuwa tuko wapi?
Tuko tuna uhuru wa kutosha.
80 na ngapi? Unajua Urusi ilikuwa ipo katika hali gani?
Ilikuwa kwenye hali gani?
Jasusi wa zamani Vladimir Putin ambaye anawanyoosha wazungu alianza kazi ya ujasusi mwaka 1975. 70 na akiwa kijana mdogo mdogo kwenye sio almost 20s 30s.
Tano.
Sasa 30. Mdogo sana. Sawa. Hizi taarifa zipo nyingi, alikuwepo. Mwakilembe, Bakhmut iko mikononi mwa Wagner. Na mzee PREGHOZIN ameshangazwa sana ya kwamba inakuwaje huku tunakwenda huku tulizani tunapigana na watu wazima, kumbe watoto wadogo. Mwakilembe, nilikuwa mimi niko Odessa huku. Huko Odessa nilikuwa naona watoto wanalia kama nilivyokuambia Mwakilembe, wanalia watoto wamezidiwa, hali mbaya, vita vigumu, hakuna maji, hakuna chakula, mambo ni mukide mukide, mpekete mpekete. Wanasema kwamba bora ningemsikiliza mama. Sasa PREGHOZIN nimekutana nao mbele na wazee tena. Sasa wale wazee maskini ya Mungu, mpaka mzee naye yupo vitani. Sasa mzee anapigania nini Mwakilembe mzee kule?
Wanasema uzalendo bwana.
Mzee anapigania nini?
Uzalendo hauna umri bwana.
Uzalendo hauna umri. Anapigania nini sasa? Ni kweli?
Anaipigania nchi ya Ukraine.
Unapigania nchi ya wauni? Wala rushwa? Wavuta bange?
La rushwa. Mpaka sasa hivi Mwakilembe Ukraine ina kashfa nzito ya rushwa. Zaidi ya viongozi 200 wamejiuzuru pale. Zaidi ya viongozi 30 wa ngazi za juu wana kashfa ya rushwa. Unapigania rushwa. Ameshangaa Prigozhin ya kwamba unatuletea wazee huku vitani, wewe mbweha tu. Unakuja na wazee huku vitani, wazee wa nini vitani wazee? Wa nini? Watoto wadogo. Yuko mzee pale amesimama na wajukuu zake. Maskini ya Mungu, wametekwa Mwakilembe. Wako chini ya mzee Prigozhin. Wale vijana Mwakilembe, wale vijana wale miaka 16, 15. Very young people. Bakhmut hiyo ni kuzimu kule.
Ndio.
Kule ni kuzimu kwa sababu kule kufa ni dakika 0 tu. Amemwambia Zelensky akae tafakari, afikirie vizuri, ashauriane na wakubwa zake, atoe watoto vitani, atoe wazee vitani, na aondoe wanajeshi wake vitani. Nje hapo ni halali ya Wagner. Nje hapo Mwakilembe ni halali ya Wagner. Unapelekaje watoto vitani kama uko serious wewe kama kiongozi? Afu Mwakilembe usilazimishe.
Ndio.
Wewe yani kama umepambana umeshindwa, umepambana wewe, umejaribu kuna kule, umepewa silaha, umepewa ndege, sijui mifumo ya ulinzi, umepewa pesa, umepewa mamluki, umepewa kila kitu, wavuta bangi, wahuni, magaidi, umepewa wote hao. Kama imeshindikana Mwakilembe, try another time, subiri wakati mwingine, acha tu mambo yaende kwanza. Mwakilembe ni aibu.
Ni aibu sana.
Dunia ijifunze na Prigozhin ameongea, dunia nzima imemsikiliza yule mzee Prigozhin. Dunia nzima imemsikiliza yote. Media zote kubwa, CNN, BBC, Al Jazeera, ABC, NBC, Radio France International, DW, dunia nzima wote Mwakilembe wote wamemsikiliza yule mzee na wamemuelewa. Unajua wakiongea wanaongea kwa jaziba. Wale watu wa Mungu. Wanaongea kiutumishi.
Au Warusi.
Au wanavyoongea.
Na kuna mtu mmoja alikuwa anajiuliza, anasema sasa okay, unajua hizi propaganda za watu wa magharibi hizi. Walikuwa wanasema kipindi kile kuwa Putin anaumwa yuko hoi, sijui nini, na mpaka kuna habari zikatokea kabisa eti wanatangaza habari Putin amekufa. Sasa wakawa watu wanajiuliza sasa Putin akiondoka itakuwaje? Nikawaambia nyinyi ondoeni wasiwasi, Urusi imejengwa kwenye mfumo. Urusi haimtegemei mtu mmoja. Putin akiondoka Medvedev yupo. Putin akiondoka mzee Prigozhin yupo. Sasa Prigozhin umpe nchi ndo awe rais wa Urusi. Si unaona hata Putin ana huruma. Kwa hiyo watu hawadini, hawajui, yani wakawa wana wasiwasi huo. Na nimependa hiyo, anasema mzee wa watu anaongea kitumishi. Yaani akiongea unahisi kama unaongea ni mchungaji anaongea.
Yaani ameongea kimamlaka yule mzee. Nimemsikia ameongea kimamlaka. Hatuelewi lugha, lakini unapata zile hisia kwamba mzee anamaliza jambo, amewaambia ondoeni. Sasa sisi tunakuja kuwa wazee huku. Waondoke. Na Mwakilembe alivyoongea vile tu. Alivyoongea vile tu, upande wa pili madaraja wakaanza kuvunja madaraja yao. Wakavunja madaraja yote kwa sababu akishaona mpango kurudi tena. Unapoona unavunja madaraja hii kwamba wameshazidiwa, ndio wanaondoka hivyo, hawana mpango wa kurudi kule walikotoka. Ndio maana wakaanza kuvunja madaraja Mwakilembe. Hatari tupu. Urusi ni habari nyingine.
Urusi hashikiki.
Urusi sio watu wa mchezo. Wale ni watu wa Mungu. Vile vile ni vita vya kimungu. Sio mtu ambaye kama wengi wao unajua West. Sasa wao watu wa West bwana. Watu wa West wao usuni mwingi, kuona kwingi, uwizi mwingi, utapeli mwingi. Kwani mambo ni mengi mengi tu ovyo ovyo. Alafu hapo hapo wanataka washinde vita, Nature hawezi kuruhusu ushinde vita sababu husimamii haki. Nature iko hivyo hata siku moja.
Ndio.
Huwezi kuwa umekaa zako huko nchini kwako majanga tu, wabakaji, si lesbian, si bisexual, si transgender, si kwara, si nini, upuuzi mwingi, watu wanauana, mnaua watu, mnatapeliana, wachache na mnamiliki mali, alafu wewe tu ukashinda vita, ukamshinda Urusi vita.
Ni ngumu.
Nimesema Mwakilembe kwamba katika listi ya mataifa ambayo hayakuwahi kumchukua Mwafrika hata mmoja utumwani ni Urusi.
Ndio.
Hawana baya kwetu sisi Afrika.
Kabisa.
Urusi hawana baya kwetu Afrika. Hawana baya hata kidogo. Sawa?
Na kitu
Wao ni watu wema, hawana baya hata kidogo. Lakini mpuuzi yoyote ambaye alichukua Afrika utumwani wakafia mbele na mete wa hukumu hizi vita watoboi miaka 200 watapigwa na Mrusi, watapigwa na Mchina, watakuja kupigwa na Mwakilembe. Umesikia Taliban?
Taliban.
Umesikia? Wameanza kutengeneza drones zao wenyewe.
Alafu wakati Marekani wanaondoka pale, si waliya freeze yale magari yao. Alafu unasikia huku Taliban wameamsha.
Sasa hivi sio tu kuamsha.
Wanatengeneza na wao.
Drones zinatengenezwa.
I say.
Drones. Vita ni kutoka magharibi na mashariki. Dunia iko mashariki Mwakilembe.
Kwa hiyo
Dunia iko huko China huko. Dunia iko huko India.
Mwandagasya. Hao Watalibani wao, it means wao pia wataungana huu upande wa Urusi huko.
Mwekezaji mkubwa sasa hivi anayechimba mafuta nchi Taliban ni China.
Okay.
Anayejenga Taliban ni China.
Afghanistan.
Aliyewasaidia Taliban ni Urusi.
Okay.
Urusi ndio alikuwa anawasaidia Taliban kwa miaka yote mpaka wanashinda vita. Ni Urusi yuko pale Taliban. Urusi ni mkombozi wa watu wengi.
Kweli.
Urusi ni mkombozi, kasaidia watu wengi Mwakilembe. Hivi vita anashinda tu. Mwakilembe, mimi yangu ni hayo. Basi mengine ni mengineyo.
Sawa.
Wanasema ya Mungu ni mengi, ya kuku ni manyoya, ya Urusi ni makombora na mabomu. Tuwaalike ndugu zetu wote ndani ya Wababe wa Kivita na Historia ya Dunia. Tuwaalike wote ndani ya Wababe wa Kivita na Historia ya Dunia. Wapige namba 0762 15 50 25. Lakini Mwakilembe pia vile vile tuko mbioni kufungua ofisi ya wazalendo wa Afrika.
Yeah.
Mwenye chochote kitu, mwenye ushauri wowote anaweza kusapoti pia. Wapige namba 0762 15 50 25, 0762 15 50 25. Mwakilembe, mimi yangu ni hayo bwana.
Nakushukuru bwana.
Haya haya.